Kitu nilichokuja kufanya hapa ni kujaribu kugawa angalau kitu ambacho nabarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa watu wana uhitaji, wanahitaji kupata kitu fulani au kupata faraja. Kwa hiyo sisi kama ma celebrity, ukiwa unakuja sehemu kama hiyo wanapata faraja, lakini unakuwa kama inspiration kwao. Kwa hiyo nimekuja kuenjoy nao kidogo na kuwapa angalau kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Nimejisikia vizuri sana. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani ni kupata kakipato ambako naweza kuja kusaidia. Mimi nakumbuka kijijini kwetu Mbesa kulikuwa na kituo cha watoto yatima pia. Mara nyingi nilikuwa nikirudi naenda kwenye kituo cha watoto yatima, lakini kwa bahati mbaya kile kituo kilifungwa. Kilifungwa na nililalamika sana. Huwa natamani hata kuongea na mkuu wa mkoa au watu mbalimbali, kwa sababu ni kituo ambacho kilikuwa kinasaidia watoto wengi sana wa sehemu zile kule, lakini siku hizi hiyo imestop, watu hawasaidiwi tena, watoto wanaranda mitaani, umeelewa? Kwa hiyo natamani sana kile kituo kirudi, lakini kwa hapa ndio maana nimeamua kuja, kwa sababu hii yote ni ardhi ya nyumbani, kuja kusupport kama hivyo. So nimejisikia vizuri sana na nawaombea sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nawapenda sana, lakini tuwe na moyo wa kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Hata kwenye maombi yetu tusijiombee tu sisi wenyewe, tuwaombee na watu ambao hawajui hata wakiamka watakula nini. Umeona babangu yupo na mamangu yupo, lakini utaona jinsi gani mimi naguswa na watoto kama nyinyi au watu ambao huwa wanapoteza wazazi kwa sababu mbalimbali. Mimi wazazi ninao, lakini nikaona si jambo baya kuja angalau kutoa kidogo ambacho huwa najaliwa na Mwenyezi Mungu. Na msikate tamaa, mnanisikia eh? Msikate tamaa, watu wengi sana wanawaangalia nyinyi. Najua hapo kuna mawaziri, kuna viongozi mbalimbali, kuna walimu, kuna wachezaji mpira ambao watakuja kuwa maarufu, kuna wasanii ambao mtakuja kuwa maarufu. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kwanza ni Mungu. Kitu cha kwanza ni nini? Mungu. Yeah, kitu cha kwanza kabisa ni Mwenyezi Mungu. Popote ambapo unaishi au shule au chochote unachotaka kufanya, cha kwanza mtaje Mungu kwanza au muombe Mungu, sawa? Kwa hiyo Mungu ndo anaweza kukuchukua kukupeleka popote pale katika malengo yako ambayo unajiwekea. Kwa hiyo cha kwanza ni Mungu, cha pili ni lazima kuwa na nidhamu sana, sawa? Inabidi muwe na nidhamu na kila mtu ambaye mnamuona, umeelewa? Hivyo ndio vitu ambavyo nyie natakiwa muwe navyo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Dickson John Bosco Mgogo. Mimi ni patroni na mwalimu pia wa watoto. Kituo chetu hichi kina muda mrefu sana, na wanaokifadhili hichi kituo ni wafadhili kutoka Croatia, lakini pia kwa Songea, manake kipo chini ya umiliki wa jimbo kuu la Songea, maana ni kama wasimamizi wa hichi kituo. Maana kama inatoka shida yoyote tunaripoti jimboni. Lakini watoto ambao wanapokelewa hapa ni wale wenye mazingira magumu na yatima, ndio tunaangalia hao watoto hao. Lakini pia hatupokei watoto wachanga kabisa, ni watoto ambao wanajitambua, maana kuanzia watoto wa miaka 4, 5 na kuendelea. Na wanapofika hapa maana wanaanza shule iko hapa chekechea, na baada ya hapo tunawapeleka kwenye shule nyingine kwa ajili ya shule ya msingi na sekondari na vyuoni mpaka wanapohitimu, na kuhakikisha kwamba maisha yao yamekaa katika mazingira mazuri. Ninachotaka niwaambie wakazi wa Songea ni kwamba malezi ya watoto yatima ni ya watu wote, sio ya watu fulani fulani ambao wanawafadhili tu. Kwa kila mtu anayeguswa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao anakaribishwa. Kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema dini ya kweli ni ile inayowatembelea wajane, yatima na maskini pia. Kwa hiyo tunawashukuru ninyi ambao mliliona hilo pia, lakini pia tunaomba msife moyo, karibuni tena siku nyingine.
Nashukuru Mungu kwanza kwa kutuwezesha mpaka kufikia hatua hii na kwa kutupa moyo na akili ya kuweza kuwaza kitu kikubwa kama hiki, maana ni kitu cha tofauti, tunaamini hivyo. Lakini pia tunaomba wasanii wa nyumbani, wasanii wa Songea wajifunze kupitia Foby. Foby ameonyesha jinsi gani yeye ni mkubwa na kapiga hatua na ametambua thamani ya nyumbani, na ndio maana ameamua kurudisha fadhila. Amefanya kitu kikubwa sana. Yaani kafanya kitu ambacho kwa akili haraka haraka ukifikiria Unajifunza kitu kikubwa sana kwenye hili. Kwa hiyo mimi nawaasa sana watu entertainment ambao wamepiga hatua na watu ambao wanakuja wa nyumbani wajifunze kupitia hili, na tuongeze nguvu na umoja, tushirikiane ili tuweze kufika mbali zaidi. Unajua ukirudisha kwa jamii, jamii pia inakuangalia wewe kwa jicho lingine ambalo itakufanya uzidi kuwa mkubwa kwenye ile nafasi yako.
Yeah, I'm from Croatia, from Ulaya, and I came here to volunteer to help children. I'm also here with one of my coworkers, Stjepan. So I'm 23 years old. Yes, I was actually here 6 months ago, and I came back to Croatia, and I decided that I want to come back and I want to live here because I think people are here more live in the moment and maybe more mindful of life, cherish little things. I don't know, that's how I feel here. Actually, a lot of people think that they will come here and help children, but they end up helping us more. They may help me more than I help them. They make me happy and they make me peaceful. So actually you come here and then you get help and you get love, you get peace and joy, like pure joy of life.